Haleluya.
Amen.
Yesu Mwokozi ndiye Bwana.
Amen.
Nasi tunamtangaza jioni ya leo.
Amen.
Nao wamepata neema ya ajabu sana ya kuweza kusikiliza habari njema za ufalme.
Naam. Amen.
Hakuna habari njema kama habari hizi.
Naam.
Hakuna habari nzuri kama habari hizi za Yesu Kristo.
Naam, naam.
Huenda kama umesikiliza habari nyingi, huenda kama umesikiliza taarifa nyingi, lakini hii ni taarifa ipitazo taarifa zote.
Amen. Amen. Amen.
Lakini hizi ndizo habari zipitazo habari zote.
Amen.
Tumemleta Yesu Kristo maeneo haya.
Naam.
Yesu Kristo anayekupenda wewe.
Naam, naam.
Yesu Kristo aliyekufia wewe.
Naam.
Aliyekufa kwa sababu ya dhambi zako.
Naam.
Aliyekufa kwa sababu ya dhambi zangu.
Amen.
Yeye anakupenda sana.
Amen.
Yeye anakupenda sana.
Amen.
Amekuja kuitafuta nafsi yako jioni ya leo.
Naam.
Amekuja kutafuta moyo wako jioni ya leo.
Naam, naam.
Yeye ndiye Mungu ambaye mwenye upendo na rehema. Hakuna Mungu mwingine awezaye kukuhurumia kama Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna mwingine tena mwenye rehema kama Yesu Kristo.
Amen.
Ninautangaza upendo wake Yesu Kristo.
Naam.
Nautangaza upendo wake Yesu Kristo.
Naam.
Yeye aliacha mbingu na enzi.
Amen.
Aliacha mbingu na ufalme.
Amen.
Aliacha mbingu na utukufu wote.
Amen.
Akaamua kutoa namna ya mwanadamu. Akaamua kuvaa hali ya binadamu.
Naam.
Akawa mnyenyekevu.
Naam.
Akawa mnyenyekevu.
Naam.
Alitemewa mate.
Naam.
Bado alinyenyekea Mwokozi.
Amen.
Alitukanwa, bado alinyenyekea Mwokozi.
Naam.
Alizaraulika, bado alinyenyekea Mwokozi.
Naam. Naam.
Akanyenyekea hadi msalaba.
Amen.
Alinyenyekea hadi msalaba.
Amen.
Ili mimi na wewe uokolewe.
Naam.
Ili wewe mwanamke uokolewe.
Naam.
Ili wewe mwanaume uokolewe.
Naam.
Utoke kwenye mateso ambayo shetani amekubebesha.
Naam.
Utoke kwenye mateso ambayo dunia imekubebesha.
Amen.
Utoke kwenye mateso ambayo ulimwengu umekubebesha.
Naam.
Utoke kwenye mateso ambayo dunia hii imekubebesha, imekuchakaza, imekupuliza, mateso ya magonjwa, mateso ya dhambi.
Naam. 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 Amen. Naam.
Dhambi imekulemea, imekubebesha mateso.
Naam.
Dhambi imekulemea, imekubebesha mateso.
Amen.
Dhambi imekulemea, imekubebesha mateso.
Amen.
Yeye anasema jioni ya leo, yeye anasema niaminie mimi, aniaminie mimi, ajaye kwangu mimi nitamfanya kupata pumziko la milele, atapata pumziko la milele.
Ndio. Naam, naam. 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 Amen. Amen.
Ndiye Yesu ambaye nimekuja kumtangaza jioni ya leo.
Naam.
Ukimpata ndani yako, anabeba mateso, anabeba huzuni ambayo dunia imekusumbusha, ambayo dunia imekusumbusha.
Naam. Amen. Amen. Naam. Naam.
Yeye anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao wenye kulemewa na mizigo, maana mimi nitawapumzisha.
Naam. Amen. Amen.
Yeye ni pumziko.
Naam.
Ukimpata jioni ya leo anakubeba wewe, unaingia laani mwake, unaingia pendoni mwake, unaingia pendoni mwake.
Naam. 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 Naam.
Yesu amekuja kubadilisha moyo wako.
Amen.
Yesu amekuja kubadilisha hali yako.
Amen.
Yesu amekuja kubadilisha tabia yako.
Amen.
Yesu amekuja kubadilisha mwonekano wako.
Amen.
Yesu amekuja kubadilisha hali yako.
Naam.
Amekuja kukuletea jina lipitalo majina yote, ili uonekane mtumishi wa Mungu, sio jina la bange na ukahaba, jina jema ambalo kila mmoja akikuita, ambalo kila mmoja akilitaja atasikia furaha ndani yake.
Naam. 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 Ndio. Naam. Sema baba, sema. Ndio. Amen.
Haleluya!
Amen.
Tazama ni pendo la namna gani!
Naam.
Tazama ni pendo la namna gani la Mungu alilotupenda.
Naam, naam. Amen.
Tazama ni pendo la namna gani!
Amen.
Tusome waraka wa Yohana sura ya kwanza, waraka wa Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Waraka wa Yohana. Waraka wa Yohana 3.
Waangalie jinsi pendo la Mungu lilivyokuwa la ajabu, pendo la ajabu.
Waraka wa Yohana 3. Naam.
Alafu tutamalizia na Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Naam, naam.
Wewe ndiye Mungu ambaye anakupenda wewe dada yangu, aliyekufia Kalvari.
Naam.
Nampenda Yesu wa Kalvari, nampenda Yesu wa msalaba.
Naam. Naam.
Yeye anakupenda wewe pia. Soma mtumishi wa Bwana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 3, anza na mstari wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana ya 3 na mstari wa kwanza.
Naam,
Waraka wa kwanza wa Yohana.
huyu ndiye Yesu wa Kalvari.
Naam.
Yesu wa Kalvari ni mzuri.
Naam.
Yesu wa Kalvari anatupenda.
Naam.
Nimekuja kuambia watu wa sokoni, watu wa mbingu.
Naam.
Naam.
Nimekuja kukuambia wewe mwanamke, nimekuja kukuambia wewe mwanaume ya kwamba yeye anakupenda, yeye anakupenda, yeye anakupenda huyu Yesu.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Ni pendo la ajabu, ndio maana anakuita sokoni hapa.
Naam.
Ni pendo la ajabu, ndio maana anakuita jioni ya leo.
Amen. Amen.
Kama mtumishi wa Bwana.
Ndio, ndio.
Naam.
Waraka wa kwanza wa Yohana na ule mstari wa kwanza.
Sura ya 3 na mstari wa kwanza.
Sura ya 3 na ule mstari wa kwanza.
Ndiyo mtumishi wa Bwana.
Neno la Bwana linasema, tazameni pendo la namna gani
Naam. Tazameni pendo la namna gani
aliyotupa Baba kwamba
aliyotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu hautambui, kwa kuwa haukumtambua,
Kwa sababu hii ulimwengu hautambui kwa kuwa hukumtambua yeye.
kwa kuwa hakumtambua yeye.
Ndio,
Wapenzi, sasa tuna wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado.
ndio, ndio.
Tuna wana wa Mungu wala haijadhihirika bado
Naam, endelea, endelea.
tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye.
Ndio, lakini twajua ya kuwa ngoja nisome mtumishi wa Mungu.
Naam.
Neno la Mungu linasema, tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Ndio. Naam. Naam. Amen. Ndio.
Kwa sababu hii ulimwengu haumtambui.
Naam. Naam.
Nasema tena, kwa sababu hii ulimwengu haumjui yeye, kwa kuwa haukumtambua yeye.
Ndio, ndio. Haumjui. Naam.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo.
Ndio. Naam. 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 Ndio. Ndio. Naam, naam. Naam. Ndio.
Narudia tena, nasoma Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Ndio, ndio.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele, bali awe na uzima wa milele, bali awe na uzima wa milele, bali awe na uzima wa milele. Tazama, Biblia inasema ya kwamba tazameni ni pendo la namna gani la Mungu aliyotupenda Baba, aliyotupenda Baba, kwamba sisi kufanyika wana wa Mungu, sisi kufanyika wana wa Mungu, kwa kuwa ulimwengu haumtambui, na wewe umekuwa mwana wa ulimwengu kwa kutokujua ama kwa kujua. Mimi nimekuja kukuletea habari njema ya kwamba Yesu anakuhitaji wewe, akuingize kwenye pendo lake ili ufanyike kuwa mwana wa Mungu. Yeye amekupenda wewe hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele, ili kila mpokee awe na uzima wa milele, ili kila atakayemkiri Yesu Kristo Mwokozi aingie pendoni mwake, adumu, awe na uzima wa milele, awe na uzima wa milele. Yesu Kristo alikuja kwa ajili yako. Yesu Kristo amekuja kwa ajili yako, anaitafuta nafsi yako, anasema tazama, nimesimama mlangoni, ninabisha, mtu akisikia sauti yangu naye ataingia ndani kwako, naye ataingia ndani yake, atembee na wewe, atakula na wewe, ataishi na wewe, kila kokote mwendako Bwana atakuwa anatembea na wewe. Ndio pendo la ajabu Bwana alilokupenda, pendo la ajabu la kutoa uhai wake, pendo la ajabu la kutoa maisha yake kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya dhambi ambazo zimekutesa. Kila mara unajulikana kwa kila dhambi ya ulevi iliyokubeba inayokutesa, kila mara unajulikana kwa ajili ya dhambi ya uzinzi inayokutesa. Kwa kila mwanaume unamjua, kila mwanaume amekujua, kila mwanamke anakujua. Hiyo Yesu amekuja, anasema ya kwamba anakuita wewe jioni ya leo ya kwamba utoke kwenye mateso, utoke kwenye tabu, utoke kwenye shida, uingie rahani mwake. Anakuita jioni ya leo, anasema njoo mwanangu, wewe usumbukae, njoo mwanangu usumbukae na magonjwa, magonjwa yanakutesa, unajulikana kila hospitali.
Unajulikana kila duka la madawa, magonjwa ya kupuruza. Yesu anasema njoo, njoo nakuita leo, njoo sasa, njoo tue mizigo yako, njoo tue mizigo yako. Ni pendo la ajabu sana, ni pendo la ajabu sana alilotupenda Yesu Kristo, alilotupenda Baba, hata akamtoa mwanawe wa pekee. Tazama, ili kila mmoja amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu. Sikia nikwambie, uzima wa milele ndio huu wa kumjua Mungu pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Uzima wa milele sio kujua, sio wa kujua kiwango vya pesa, sio kujua viwango, sio kujua viwango vya wanawake. Uzima wa milele ndio huu wa kumjua Mungu pekee na Yesu Kristo aliyemtuma, wa kumjua Baba ambaye tunamhubiri leo, wa kumjua Bwana ambaye tunamsema leo. Huu ndio uzima wa milele. Hakuna uzima mwingine kama huu, hakuna uzima mwingine kama huu. Yesu anakupenda wewe mama yangu, Yesu anakupenda wewe baba yangu, Yesu anakupenda wewe dada yangu, vivyo ulivyo. Anasema njoo mwanangu, anasema njoo mwanangu, anasema njooni mwanangu. Biblia inasema nao wale ulimwengu hukumtambua. Kama ilivyo watu leo, watu hawatambui. Tunapohubiri Injili wanapotezea, wanaendelea na shughuli zao. Biblia inasema tazama, kama ilivyokuwa siku zile za Nuhu, siku zile za Lutu, ilivyokuwa siku zile za gharika, watu walikuwa wakipanda, walikuwa wakijenga, wakiolewa, wakinywa, wakila na kunywa, wakiolewa na kuoa. Kama leo ndivyo watu wanavyofanyaga leo. Injili inahubiriwa, ndivyo Yesu anasema, ndivyo kadhalika atakavyokuwa siku yake mwana wa Adamu. Watu watakuwa wanalima, watu watakuwa wanauza, watu watakuwa wananunua, watu watakuwa wanavaa.
Ndio.
Wengine wanasema tunasafiri, wengine wanasema bado sijaolewa, wengine wanasema bado sijaoa, wengine wanasema bado sijazaa.
Ndio, ndio. Yes. Ndio.
Nikwambie, siku itakuja kama mwivi.
Ndio.
Biblia inasema kama unyakuo utachelewa, basi kifo kitakuja kama mwivi.
Ndio. Eh.
Huijui baadaye yako, huijui kesho yako, hujui baada ya masaa mawili kitakukuta nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikwambie, hujui kitakachokukuta baada ya kutoka kuzini, baada ya kutoka kuiba, baada ya kutoka kunywa pombe, baada ya kulewa na unavyotukana Injili.
Ndio. Eh. Ndio. Yes.
Maana yupo mtu mwingine anasema anadharau Injili, anatukana, anadharau.
Ndio, ndio.
Unadharau kwa sababu ya uzima uliokuwa nao, unatukana kwa sababu ya uzima uliokuwa nao, lakini ipo siku huo uzima utakosekana, huo uzima utakosekana.
Yes. Eh. Ndio. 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 Ndio.
Hiyo nyama unayokula inalika, italika tena.
Ndio.
Wanawake unaotongoza na kubali kuzini nao, hutazini nao tena, kwa sababu uzima utakuwa huna tena.
Ndio. Ndio.
Hizo pesa unazozitafuta, nikwambie na kusema kwamba natunza familia, nasomesha, napambana, ipo siku utakosa nguvu hata kunyanyua mkono.
Ndio.
Ipo siku utakuwa tu umelala pale Mbuyula na madaktari wanakugeuza huku na huku, wandugu wanakuja wanasema hali yake ipo vipi?
Ndio. Yes. Eh.
Wanasema ya kwamba tujui atamka au la.
Eh.
Tuendelee kumwomba Mungu ambaye wewe Mungu mimi leo nakupa taarifa zake, ambaye Mungu inakupa habari zake.
Ndio. Eh.
Mwanadamu bado umepuuzia, mwanadamu bado umesahau, mwanadamu bado unaendelea na mambo yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Unasema nina mambo yangu, ninasema nina shughuli zangu.
Ndio. Eh.
Huyu Yesu mnayeniambia huyu simjui, huyu Yesu mnayemsema simtambui.
Ndio. Eh.
Nikwambie siku iwacha, siku iwacha utatamani kuliona pendo la Mungu, utatamani kusikia maneno ya injili ya kweli, utatamani kupata taarifa hizi za habari za mbinguni.
Ndio. Eh. Eh. Ndio, ndio. Eh. Yes, yes. Aha. Eh, ndio.
Nakwambia wakati huo neema itakuwepo tena.
Eh.
Wakati huo utawatafuta watumishi wa Mungu mtaani, utaona tena.
Ndio.
Utasema labda hapo pale sokoni, utafika sokoni hawapo tena. Utatafuta kila sehemu utawaona tena. Utatafuta kila mahali utapaona tena.
Yes.
Utatuona tena, kwa sababu anasema naliita sitike, nalinyosha mkono wangu asiuangalie mtu, nalitazama watu hawakumwangalia.
Eh. Soko.
Anasema tazi yake siku ya kifo ya kicheko chenu, siku ya msiba wenu, siku ya msiba wenu.
Ndio. Hata ziada.
Yesu anasema tazi yake, atazi yake, ndipo mtakapomtafuta hamtamuona, ndipo mtakapomwita Hamtamuona.
Ndio. Aha. Eh.
Wakati huo neno la Mungu litakuwa adimu, itakuwa njaa kama anavyosema Amosi, na kiu, njaa na kiu.
Ndio. Ndio.
Neno la Mungu halitakuwa tena, hamtalisikia masokoni kama mnavyolisikia leo.
Ndio. Ndio.
Uzima ulio nao unakupa kiburi.
Ndio, ndio, ndio.
Uzima uliokuwa nao unakupa kiburi, unakupa kiburi, umekaa unafanya vinafanyika, unakupa kiburi, unakaa unakula zinalika.
Aha. Ndio. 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 Ndio.
Huo uzima uliokuwa nao, huo uzima uliokuwa nao, hizo pesa unazozipambania hizo, nikwambie siku moja, pesa mkono wake ni mfupi sana,
Aha. Aha. Ndio, ndio. Ndio.
pesa mkono wake ni mfupi sana, lakini Yesu Kristo anasema mkono wangu hujapungua urefu na sikio langu sio nzito.
Ndio. Ndio. Aha.
Hata ukimuita kwenye matatizo yeye anakuja, hata ukimuita sehemu yoyote yeye anakuja, kwa kuwa yeye ndiye aliyevifanya vyote.
Ndio. Anakuja. Aha. Anakuja. Ndio. Ah.
Anatembea na wewe, anasema tazama, mimi nitakaa ndani yenu nanyi ndani yangu.
Yes, yes. Ah.
Yaani wewe na Mungu mtakuwa wamoja, hamtakuwa wawili tena.
Ah. Ah.
Ukitembea watu wataona ni Mungu anatembea, sio mtu tena.
Ndio. Ndio.
Ukifanya chochote watu watasema ni Mungu huyo.
Ndio.
Ndivyo ilivyokuwa katika kuwa tuliokuwa ndani ya pendo lake Yesu Kristo, tuliokuwa ndani ya pendo lake Yesu Kristo, tuliokuwa ndani ya pendo lake Yesu Kristo.
Ah. Ah.
Anakuita injili ya mtaani, anakuita injili inahubiriwa, anakuita wewe mama, injili inahubiriwa, anakuita wewe baba, anasema mimi nakupenda wewe, ingawa umefanya mabaya yote, mimi nakupenda wewe, ingawa umefanya vyote.
Ndio. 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 Ndio.
Anasema nirudieni mwanangu, njoo, njoo sasa.
Ndio. Ndio.
Anakuita Joni, njoo.
Ah.
Anakuita Asha, njoo. Anakuita Amina, njoo.
Ndio.
Anakuita Rozi, njoo.
Ndio.
Ukimbilie kwenye neema hii.
Yes.
Neema imefunuliwa, neema iko wazi.
Ah. Ah.
Kimbia sasa urudi.
Ndio.
Umezini imetosha, umeiba imetosha, umetukana imetosha, umekula wanawake za watu imetosha, umebadilisha wanaume za watu imetosha.
Ndio. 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 Hey.
Ni saa ya kumpokea Yesu sasa, ni saa ya kumpokea Yesu sasa, ni saa ya kuamka sasa, ni sasa ya kuamka sasa, ili Yesu atembee na wewe, ili Bwana atembee na wewe.
Hey. Jesus. Hey. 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 Yes.
Ni lazima uache ile vazi uliyojivika, vazi la masengenyo ulivue, ili Bwana atembee na wewe.
Hey.
Yesu anataka atembee na wewe, anataka atembee na wewe jioni ya leo.
Ndio. Ah. Yes.
Utakapotoka hapa uwe pamoja naye.
Ndio.
Anataka atembee na wewe siku ya leo, utakapotoka hapo uwe naye.
Ndio.
Anataka kuvua ile vazi uliyovikwa, vazi la magonjwa, vazi la mateso.
Yes. Yes.
Yesu Kristo Mwokozi anakupenda wewe, anakupenda wewe.
Aha. Ndio. Ndio.
Mpokee Yesu Kristo, anakupenda wewe.
Eh. Amen.
Njoo mrudie Bwana, njoo mrudie Bwana, njoo mrudie Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Yesu Kristo anakupenda.